Ni moja kwa moja kutokea katika ofisi za TAKUKURU. Leo tumeweza kuja hapa tuweze kupata machache kuelekea katika fainali ya Main FM Cup ambapo tamati inaenda kufanyika siku ya Jumapili Julai 20 katika uwanja wa Kawawa. Niko na afisa elimu kutokea TAKUKURU Ibrahim Sadiki. Tunaomba machache hasa kuelekea katika mtanange huu wa fainali wa Main FM Cup. Karibu.
Asante. Jambo la kwanza tunapenda kutoa shukurani kwa Main FM kwa sababu imeweza kusogeza fursa karibu kwa vijana na kuweza kuwaweka karibu. Katika mashindano haya imesaidia pia elimu kuweza kuwafikia vijana kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani, lakini vile vile masuala ya kujiepusha na rushwa. Na sisi specifically tukiwa tunazungumzia masuala ya rushwa, elimu hii imeweza kuwafikia sio tu vijana walioshiriki katika mashindano haya, bali pia hata zile jamii ambazo zimewazunguka na maeneo ambayo wanatoka, elimu imeweza kufika. Kwa hiyo sisi tunashukuru, na tarehe 20 kama ambavyo inafahamika ndio mwisho siku ya fainali ambapo wanakwenda kukutana Abu Gaza pamoja na Buhanda.
Abu Gaza.
Kwa kipindi chote hiki tumekuwa tukishiriki kwa ukaribu, tukifuatilia mienendo pia ya kimichezo kwa sababu sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa inaainisha makosa ya rushwa katika michezo. Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya kutoa elimu kwa vijana, lakini vile vile kuendelea kufuatilia mwenendo mzima wa mashindano haya jinsi ambavyo yamekuwa yakiendeshwa ili kuweza kuboresha, lakini vile vile kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa havijitokezi katika mashindano haya na wale ambao wanasimamia michezo kwa ujumla hawajihusishi na vitendo hivi vya rushwa. Kwa hiyo tunatoa hamasa na kuendelea kuviomba vyombo vya habari hasa Main FM kama ambavyo wamekuwa wakiendelea kufanya, waendelee kuwaweka vijana karibu kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa tunayoitegemea. Tukiwaelimisha wao na wakiwa karibu, wakiwa na uzalendo wa taifa lao, kwetu inakuwa ni rahisi zaidi kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Kuelekea fainali nadhani itakuwa ni mechi nzuri zaidi kama ambavyo tumeweza kuwa tukiona ushindani umekuwa ni mkubwa tangu mashindano yanaanza mpaka hapa yalipofikia. Kwa hiyo tuna imani wadau wasogee kwa ajili ya kuweza pia kuwaona vijana na kuweza kuwasaidia, sababu tunaamini pamoja na kwamba ni fursa ya kimichezo, lakini inakuwa ni fursa ya ajira. Wale ambao wanakuwa wana uwezo wa kuwachukua vijana hawa na kuwasogeza hatua inayofuata zaidi, tunawashauri pia na wao waweze kufika na kuwaona vijana hawa ili tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Lengo la kuwajenga vijana wazalendo liendelee kuimarika, hasa pale ambapo watakuwa wakiona kwamba kuna fursa zinapatikana. Kwetu itatusaidia kwamba hata elimu tunayotoa inakuwa na manufaa zaidi.
Okay. Sasa tofauti na michuano tunaelekea katika tamati ya Julai 20 katika uwanja wa Kawawa pale. Nyie kwa upande wenu elimu Mr. Sadiki, mnakuwa mnaitoa sehemu mbalimbali tofauti katika michuano labda ya kimpira?
Ni kweli tuna namna mbalimbali ambazo tunazitumia kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanaendelea kuwa na uelewa sawasawa wa mapambano haya dhidi ya rushwa, kwa sababu kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, ambapo tunaamini ni jambo shirikishi, kila mmoja ana wajibu katika mapambano haya dhidi ya rushwa. Kwa hiyo huwa tunatoa elimu kupitia semina kwa kuwafata wahusika wa makundi mbalimbali, kwa sababu kila kundi lina mahitaji yake na namna ambavyo rushwa inatokea katika eneo husika. Rushwa inayotokea kwenye habari haiwezi kufanana na rushwa ambayo inatokea katika hospitali au katika michezo. Kwa hiyo kila kundi linahitaji elimu ya utofauti. Kwa hiyo tunapitia semina kuwafikia watu mbalimbali. Lakini tuna mikutano ya hadhara kwenda kwenye mikusanyiko mbalimbali na kuweza kutoa elimu. Vile vile tuna uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni, kwa maana tunaanza kuwalea vijana katika ngazi ya shule ya msingi mpaka vyuoni ili waendelee kujengwa katika mazingira ya maadili pamoja na uzalendo wa taifa, waweze kujiepusha na vitendo hivi vya rushwa. Lakini sana sana sasa hivi nguvu kubwa imeelekea huko baada ya kuwa tumepata ushirikiano mkubwa sana na vyombo vya habari. Na tukiri kwamba kupitia michuano hii ya Main FM imeweza kuongeza nguvu kubwa sana ya sisi kuwafikia wananchi wengi zaidi, hasa tukizingatia kwamba Main FM inafanya vizuri kwa mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo usikilizaji umekuwa mkubwa na hata ukifuatilia vipindi unaona kwamba wananchi wanachangia vitu ambavyo tayari wamekuwa na Mwamko umekuwa ni mkubwa.
mwamko umekuwa mkubwa.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru vyombo vya habari kupitia njia hizo mbalimbali, na tunaomba tuendelee kushirikiana kwa sababu ni wajibu wetu kila mmoja kushiriki katika mapambano haya.
Na sisi tuna imani Mr. Ibrahim, katika fainali inawezekana ikawa kuna fursa kubwa ikitokea muweze kuja kutoa elimu katika sekta nzima ya kimichezo kuanzia kwa wachezaji, makocha, marefali, hasa kuhusiana na masuala mazima ya rushwa. Inawezekana Kuna baadhi ya watu hawajui athari za kutoa rushwa katika michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kama nyie katika sehemu ya udhamini mnaweza kuja kutoa elimu vile vile kuhusiana na masuala ya rushwa, kwa sababu tunaamini yanarudisha hasa nyuma michezo, si ndivyo?
Hakika tumekuwa tukiendelea kutoa elimu hii tangu mwanzo wa mashindano haya na tunaamini tutakapofika fainali, kwa sababu wadau ni wengi, wale ambao tulikutana nao tangu mechi za mwanzo na hawa tutakaoenda kukutana nao siku ya fainali, tuna imani kwamba watu wanabadilika kila siku ya mechi, wengine wanaongezeka, wengine wanakuwa ni wale wale. Kwa hiyo fursa ya kuendelea kutoa elimu kila wakati, tunaamini kwamba tunahitajika na tuna wajibu huo wa kuendelea kuelimisha. Kwa hiyo watu wasikose, wawepo, hasa tukizingatia sasa hivi tunakwenda kipindi cha uchaguzi mkuu. Kupitia michezo hii pia wale wasiokuwa na nia njema tuna imani kwamba wanaweza wakajipenyeza wakionyesha kwamba wana dhamira ya kimichezo, lakini nyuma yake wana ajenda za rushwa. Kwa hiyo tunaamini siku hiyo tutakuwepo. Tutakuwa na banda kabisa kwa ajili ya yeyote ambaye anaweza akawa na swali la ziada au anahitaji ufafanuzi wa jambo lingine lolote. Tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa elimu tutaitoa na watu watanufaika zaidi.
Naam, asante sana. Naam, huyo ni afisa kutoa elimu kutoka kwa umma kutokea TAKUKURU Mr. Ibrahim Sadik ameweza kuzungumza machache kuhusiana na utoaji wa elimu wao kama taasisi ya kupambana na rushwa na ameweza kuahidi siku ya Jumapili Julai 20 watakuwepo pale katika uwanja wa Kawawa ambao utakuwa ni mchezo wa fainali unaokutanisha kati ya Bugaza na Buhanda. Wao watatoa elimu kuweza kupambana na masuala ya rushwa katika sekta nzima ya kimichezo. Mimi naitwa Ali Upuju, nashukuru sana. Asante sana. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.